Pamoja na hao tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao walihudhuria mchezo huu. Wana nini cha kusema kutokana na timu yao imepata sare ambao walikuwa wanatarajia labda pengine itashinda, lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba ina kikosi kipana na kikubwa ukilinganisha na Tanzania Prisons, so imepata sare. Wana nini maoni yao kuelekea mchezo ujao dhidi ya El Merreikh?
Kwanza mimi kama kawaida mzee wa Simba Ulaya au naitwa Zidane wa Mlati zote. Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu aliumba mbingu na nchi. Nawashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana benchi la ufundi, nawashukuru Simba wenzangu wote ambao tuliokuja hapa kuangalia burudani na wale waliokuwa nyumbani waliotia dua zao kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa mpira wa leo nafikiri kila mtu ameona kuelekea mechi ya tarehe 16. Unajua mwalimu wetu ni mwalimu ambaye anaona mbali. Kwa leo ameangalia baada ya kuona wale jamaa Prison. Nafikiri Prison kila mtu anaelewa. Mimi tangu nijue Prison sijai kuona siku ambayo amecheza mpira mbovu kama wa leo. Prison leo asilimia kubwa walikuwa wanalalalala, wanachelewesha muda, lakini Prison miaka yote ya nyuma hii walikuwa wanacheza mpira dakika zote, tunaona kabisa huu mpira na kila mtu anakuwa anauona. Na mimi ndio maana kama siku zote nakwambieni Simba sisi tuna watu kuanzia kwa viongozi wetu na benchi letu la ufundi. Walijua wao matatizo yao yako wapi. Matokeo yake kipindi cha pili tukabadilika, kila dakika tunapumulia kwao. Nafikiri kila mtu ameona. Na mimi nachoshukuru sana kwa mfano kama viongozi wetu wa Simba Sports, yule Celsius Magori, yule mimi sasa hivi nimeshambadilisha jina, yule mimi namuita maestro. Yule jamaa kaka, yule fundi. Burudani kama hii kwa Prison leo hii mimi ninavyowajua, kila dakika wanalalalala. Sijai kuona mimi Prison analalala kakangu.
Na nguvu zote.
Lakini unasema Prison analala, lakini kipindi cha pili walikuwa pungufu na wamepata bao kipindi cha pili.
Pamoja na kuwa upungufu, nafikiri goli alilopata kila mtu ameona ni mistake tu ile pale kwenye ukuta wetu, na ili ufanye makosa ndio ufungwe. Kila mtu ameona ile style ile pale, na sisi style yetu kipindi cha pili tulivyocheza, wana bahati tu nzuri, pilau ile ya mawe leo imewakosa kosa kidogo. Hao walikuwa wanakula goli nyingi, leo zilikuwa kama goli 10 kama na kitu hivi. Nafikiri kila mtu ameona ile style ya leo kaka.
Huoni kama mnyama leo kapoteza nafasi ya kupunguza gap la point baada ya mpinzani wake kuwa amepata matokeo mabovu katika mechi zilizopita?
Unadhani sasa kwa nini
Kaka, sisi target yetu sasa hivi ni klabu bingwa. Kweli kombe sisi hatuna wasiwasi nao, kwa sababu tunajua wale jamaa zetu sasa hivi kwenye mpira wao tayari washatoka, washaanza kufukuzana wao mmoja baada ya mwingine. Tendere washafukuza lile benchi lao lile. Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi wataanza kufukuza baadhi ya wachezaji wao, watafukuza viongozi wao. Kwa hiyo mimi kwa hilo sina pressure. Target yetu tarehe 16 sisi target yetu kubwa sana ni kucheza na wale jamaa El Merreikh wa Sudan tarehe 16. Yaani hilo target yetu kubwa sana, kubwa sana kupita maelezo. Mimi na uhakika kabisa hii ligi sisi ni yetu. Na wale jamaa wakae watulie mapema, wale jamaa wanaojenga jenga vyumba. Wasipokuwa makini ile miaka 10 itakuwa itoshi, tutachukua zaidi ya 10. Kwa jinsi timu yetu jinsi inavyojengeka na kadri siku inavyoenda, kwa sababu wanaokaa nje nafikiri unaona, na anayecheza nafikiri mwenyewe unaona. Hilo halina mjadala. Kaka, mimi ninavyokuambia wale zama zao zishapita. Zama zao zishapita. Menemene tekeli na pelesi imewakuta wale pale jamaa Jangwani.
Wamwombe msamaha Manji.
Leo nadhani kilichosababisha ule msemo wa kwa Mkapa atoki kutofanya kazi ni nini?
Nakusikiliza.
Kwa sababu leo mmeshindwa kupata point 3.
Ile kwa Mkapa toki mtu, sisi tulikuwa tunamaanisha ni mashindano ya kimataifa. Hizi timu zetu za humu ndani ujue mara nyingi tunajuana. Hivyo kwa mfano nataka kuniambia wewe umeangalia mechi zote sisi za klabu bingwa. Kuna timu ambayo ishawahi kucheza staili kama ile ya Prison, kila dakika wanalalalala kweli? Wale sisi tunawaamini ni wanajeshi letu, lakini matokeo yake wao wamekuwa kama sungusungu, si yani sijaelewa, unajua yani. Wale Prison ile wanalalala kwa staili ile. Kilichowakuta hata mimi sielewelewi. Mpira umeisha wote bale wamelala chakari. Hawaelewi. Kaka, Simba sio kuku na Simba anyatiwi siku zote mimi nakwambieni. Nafikiri kila mtu ameona, kila mtu ameona. Kaka, sisi Simba watu wa mpira tunao. Yule maestro Magoli, Celsius Magoli, yule ana kijiji cha kina Spop wale hatari.
kafanya nini? Maanake umeonekana kumtaja na kumsifia sana.
Timu aliyotujengea Simba Sports ingekuwa timu ile ya zamani, wewe unachomoa kwa jamaa kwa staili ile.
Goli unaona kabisa tumepata goli Lezimeni, si urefu hata alivyolikataa mimi sielewelewi, kalikataa si kwa staili gani, si ukaja na maagizo yule. Mimi nachomwambia kaka, hii Simba sio kuku na Simba anyatiwi. Piga huwa sisi hapa hakuna timu yote ya kutufunga katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi nachokuambia sisi tuko makini na tumejipanga. Simba wenzangu wote, tuwape wachezaji wetu ushirikiano, benchi letu la ufundi lote, wakubwa wetu wote wakina Spopo na wengine wengine wale wakina Glance wote, shikamaneni. Simba sio kuku na Simba nyatiwi, sisi tuko nyuma yenu.
Cha mwisho cha kuambia watani zako.
Nani?
Tazama watani zako Young Africans.
Watani ndo nani?
Nani?
Young Africans.
So
Yanga kuhusu habari ya mpira au ya nini? Make wale kwenye kaka, wale kwanza waliingia kwenye marathon, nafikiri kila mtu kaona, wamemleta yule anaokimbia kimbia yule anapaka rangi huku upande wa nywele, kila mtu unaona ile speed speed anakwenda nao. Sasa hivi washaachana na mambo ya mpira, wanajenga jenga vyumba. Na habari nilizozipata kumbe ngoma ile nataka kuwa guest. Sasa kaka, mimi nachokuambia hawa jamaa si washaanza kufukuzana tayari. Benchi la ufundi unatoa, unategemea nini? Wameenda kumleta yule jamaa kutoka Mbeya eti awe kocha wa timu ile. Wale washatoka kwenye reli.
walisema anaumwa yule.
Washatoka kwenye reli. Kaka, yule aliyomleta ndo kabisa. Mimi ndo maana nasemaje? Kama ndo tungekuwa sisi na wale ndo tuko karibu. Kwanza sio kitu gani mwezi wa tano, mwezi wa tano mbali ujue, lakini mwezi wa tano tayari tutakuwa tushachukua ubingwa wa Afrika. Tunaweza kidogo tukawasamia wakapata hata sare na wao.